Wachawi na waganga wa kienyeji, wa Freemason na Waluminati, eti wananifanyia mipango, wananifanyia vikao, wanajaribu kujadiliana jinsi gani ya kuniangamiza, kwa sababu naendelea kuwataja, naendelea kuwaibisha, lakini hawajui ya kwamba mimi nalindwa na Mungu aliye juu mbinguni. Hawajui ya kwamba mimi nalindwa na yule ananionyesha maono. Lakini wewe mchawi, wewe mganga wa kienyeji, wewe Freemason, wewe Illuminati, mjue ya kwamba mimi sijajiita, mimi nimeitwa na Mungu aliye juu mbinguni. Yeye ananipatia maono ya kuwaona.
Mwana libao, mwana libao, mwana libao, mwana libao.
Libao, mwana libao, libao. Karibu mama.
Asante. Mimi nimekuja na shida. Kuna mchungaji mmoja anajikuta anajua sana kuombea watu na wanapona.
Anaitwa nani?
Anaitwa Prophet James Ndayishimiye.
Anaitwa Prophet James Ndayishimiye.
Ndiyo,
Hiyo kazi imeisha. Mimi hapa sijui mchungaji, sijui pasta, mimi yote naua. Kazi ndogo imeisha hiyo kazi mama. Tunaweza kumuona, hebu tumuone.
Huyo hapa.
Hapa mama umefika. Huyo tunamkata mara moja tu, huyo tunamuua mara moja. James, ewe Ndayishimiye, leo ndiyo siku yako ya kifo baba. Hey! Nini?
Vipi mganga?
Iliko wa testi kwa tuna testi. Ngoja baba. Eish. Mama, imeshindikana, huyo mtu sio mtu mzuri. Naomba toka haraka, toka baba, toka haraka. Unaleta mtu mmoja hatari kabisa.
Mkuu, tumekuja, kuna mtu anatusumbua sana, anaitwa Prophet James Ndayishimiye. Anaponya viziwi, anaponya vipofu, anaombea wagonjwa, anatuumbua mpaka sisi, kamuumbua hadi mama yake mzazi. Wakati tulikuwa wote katika chama hichi. Haiwezekani atushinde mtoto mdogo kama yule. Tunataka mkuu, tuongeze nguvu, tunataka nguvu mkuu.
Anaitwa James Ndayishimiye.
Ndo yeye huyo,
Prophet James Ndayishimiye.
ndio.
Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Huyu hatumwezi hata kidogo. Sisi tuna nguvu binafsi, ila huyu nguvu zake amepewa na Mwenyezi Mungu. Ameletwa duniani hapa kuja kuikomboa dunia. Wenye matatizo wote, wenye shida wote, huyu ndio kiboko yetu. Hatumwezi. Uwezo wake mkubwa, hatumwezi hata kidogo.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Yule mwenzetu wa kwanza muoga sana, hajiamini hata kidogo kwenye kazi yetu. Huyu Prophet James Ndayishimiye kaisha, iwe usiku iwe mchana, lazima tumshinde.
Kuna mkubwa mwingine anayeweza kupambana na huyo James Ndayishimiye, kwa sababu anazuia sana mambo yetu, analeta uchungaji, anazuia mambo yetu. Huyo ndani yeye atuzuie sisi tushindwe kufanya mambo yetu katika hiki kijiji. Sasa mimi ninavyoona, tuende kwa huyo mkubwa tukaonane naye na tumueleze hili swala, kwa sababu hatuwezi tukasumbuka na mtu mmoja. Mkuu, tumekuja hapa, kuna mtu anatusumbua sana. Kila tunapojaribu kufanya mambo yetu, yeye ndiye anayekuwa anatusumbua kwenye njia zetu. Anaitwa James Ndayishimiye. Huyo ndiye aliyesababisha tukakujia ghafla mkuu.
Huyo James Ndayishimiye ndio anawafanya mpaka mimi mnanileta hapa ghafla kama chafya.
Ndio mkuu.
Nasema hivi kwa mara nyingine, msije mkarudi, yote ni kwa sababu yenu, na msije mkaniita kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Huyo James Ndayishimiye ndo nani huyo?
Ndio yeye huyo. Huyo ndiye anayesumbua vichwa vyetu.
Ndio huyu mchungaji huyu anajifanya mchungaji James Ndayishimiye. Sasa amewashindwa vipi huyu mchungaji? Anaonekana ni mchungaji tapeli kabisa. Ana lolote, hana nguvu yoyote. Anawasumbua nini huyu? Mnanikosea sana. Huyu mtoto mdogo sana. Ni mtoto mdogo, hana lolote, hana kitu chochote, hana uchungaji wote, hana nguvu yote.
Prophet, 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 Prophet,
Prophet, tumemweza leo. Prophet, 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 Prophet,
Prophet, Prophet, Prophet, Prophet, Prophet, Prophet, Prophet, Prophet, Prophet, Prophet, Prophet, Prophet, Prophet.
Prophet, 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 Ah, tumemweza.
James, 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 James.
Kazi nzuri. Kazi nzuri sana. Mmemweza. Huyu Prophet James Ndayishimiye alikuwa anajiona kwamba yeye ndo yeye, anajiona mwamba. Kidevu kako na sambusa. Tumekuweza ya. Tumekuweza Prophet James Ndayishimiye. Ulikuwa unajifanya una upako hali ya juu. Ulikuwa unaringa, unajisikia. Sasa leo tumekuweza Prophet James Ndayishimiye. Nyamuduke, nyamuduke. Haya, haya. Funua pumbavu, funua, funua. Alitamba sana.
Usijali mkuu.
Funua. Nyamuduke. Wewe. Huyu nani? Mmemleta nani huyu? Hey. Hey. Mbona sio Prophet James Ndayishimiye huyu? Ina maana mnataka kuniambia kwamba tayari tena mmemshindwa Prophet James Ndayishimiye? Nyamuduke. Umefanya nini wewe?
Mkuu, ndo yeye huyu.
Wewe macho kabamia. Huyo sio yeye, sio Prophet James Ndayishimiye huyo. Prophet James Ndayishimiye ana nini huyo? Kweli ana upako wa Mungu? Sio yeye huyu. Sukari ya warembo huyu.
Mkuu, nilikwambia kazi nipatie mimi, ukakataa. Angalia alivyoifanya. Hajui kufanya kazi kabisa huyu.
Macho kabamia. Umeleta manzi ya kibwegeru, sukari ya warembo hiyo. Huyu sio Prophet James Ndayishimiye. Hakika huyu Prophet James Ndayishimiye ana upako mkubwa sana, ana upako hali ya juu. Tumemshindwa tena Prophet James Ndayishimiye, mnamleta mama. Huyu ni mama, huyu ni sukari ya warembo, mama, chakula cha wababa. So Prophet James Ndayishimiye huyu.
Mungu wetu uliye juu mbinguni, mtakaye hukumu waliokufa na walio hai.
Huyu baba huyu tayari Prophet James Ndayishimiye hatari.
Angalia Bwana wa mabwana, mipango ya wachawi na waganga wa kienyeji. Angalia wanajaribu Bwana wa mabwana kuleta Bwana wa mabwana ugomvi kati yangu na mke wangu. Bwana wa mabwana, kwa sababu wameshindwa kuniangamiza, wakabidi Bwana wa mabwana wapitie mke wangu ili tusielewane. Lakini Bwana wa mabwana, naomba Bwana wa majeshi uendelee kutulinda, utufunike kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Golgotha. Mipango ya wachawi endelea kuwaunguza, endelea kuwaunguza, endelea kuharibu katika jina la Yesu. Wanapojaribu Bwana wa mabwana waone moto na waka, waunguze, waunguze.